Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Perform hivyo hivyo. Mfano Bayern wanavyomsajili Mane, mashabiki saizi wa Bayern Munich matarajio yao msimu ujao ukianza, mwamba yani hawatotaka kumpa muda kwa hata vile baada ya Yanga kuona okay, huyu mwamba katokea TP.
Akimbize moto ule ule.
Kwa TP Mazembe ni klabu kubwa, kwa wanatarajia akianza mwendo ule ule. Mimi ninaelewa mashabiki, yani hata sitotaka kupingana nao kwa sababu mashabiki wenyewe wanahitaji furaha, wenyewe wanahitaji wachezaji wao wakiperform. Kitu ambacho labda kingenishangaza kutoka labda benchi la ufundi waseme kwamba tumekusajili wewe Chiko, tunataka hapo hapo uwashe moto. Hiyo ingenishangaza, lakini mashabiki sishangai kwa sababu hata mimi nikivaa viatu vyao, mchezaji mzuri akisajiliwa kutoka katika klabu kubwa, nataka aperform hapo hapo, sitaki mambo ya muda, sija nini, hamna mambo ya kusubiri.
Hamna kusubiri.
Lakini kiuhalisia wachezaji wanatofautiana, kuna wengine wanahitaji time, wengine
Sasa ndo wewe nakupa viatu vile vya Nabi. Unaendelea kumhitaji Chiko kwa msimu ujao?
Shida kwa sababu siko naye mazoezini, lakini kama Nabi mpaka saizi anamwamini, maana yake yes, unabaki naye na mpaka anaendelea kumpa nafasi.
Yes.
Vinginevyo, kwa mfano Nabi kirahisi sana katika kila mechi yule mwamba angekuwa anakaa jukwaani, yani kirahisi mno, kwa sababu Yanga si wanapata matokeo hata yeye bila yeye kuwepo uwanjani.
Jukwani tu pale chini.
Acha hizi mechi hizi mbili zingine hizi mechi zote hizo mpaka Yanga wanakuwa mabingwa. Chiko kulikuwa na mchango ambao tunaweza tukasema ule mkubwa. Hakuna.
Hapana.
Kwa kirahisi sana Nabi angemwambia wewe baki huko huko tu.
Ni baada ya kuwa pressure imekwisha.
Lakini bado yuko kwenye benchi na bado anakuwa involved hizo dakika alizotajia Anwa. Maana yake Nabi anaona kuna mchezaji humu uwanjani.
Issue inakuja wapi Ambangile? Labda pia Jojoba hapa atusaidie, ni hivi viwango vya wachezaji. Unaweza kuta amekuja akapewa nafasi asionyeshe kile kitu ambacho labda ni matarajio ya wengi katika kukionyesha, lakini hizi mechi nyingine za mwisho hizi na zikishakuja hizi tetesi za sajili, dirisha la usajili, mchezaji anauasha. Hii ikoje Jojoba?
Nadhani ni pressure, watu wanataka kile walichokuwa na expect kitokee, kama vile ambavyo Ambangile alikuwa anafafanua awali. Lakini kuna kauli pia Ambangile kazungumza kwamba kwa sababu hayuko naye mazoezini, kwa hiyo anashindwa kujua mostly mazoezini anafanya vitu gani. Ukisikiliza ripoti yake mazoezini, wanakwambia Yanga hawana mchezaji wa pembeni kama Chiko Ushindi. Kwa wale ambao wanacheza naye mazoezini, wanakwambia hawana mchezaji wa pembeni kama Chiko Ushindi.
Yanga ndio.
Sema tu anakuwaga na matatizo yake kila zinapokaribia mechi. Na nadhani sasa hivi pia anapata nafasi zaidi baada ya kuondoka kwa Saido. Ilikuwa ni ngumu pia kwake kuingia na kumpa nafasi kwa sababu Saido alikuwa anacheza vizuri zaidi na anatoa matokeo kwa wakati ule.
Yeah.
Jesus Moloko naye kuna wakati alikuwa anacheza vizuri, nadhani contribution zake zinaongea. Kwa hiyo Chiko alikuwa anahitaji time ya kuadapt. Kwa sasa hivi amefunga goli mbili kwenye mechi mbili back to back. Mechi iliyopita ya Coastal Union na mechi ya jana tena akafunga, na magoli yake yote ni mazuri. Kwa hiyo for me unaweza ukasema labda, au kwa mashabiki ambao wanasubiri kumuona Chiko kwenye mechi tu peke yake, pengine wanataraji kusema tutaomba tumuone kwenye mechi inayofuata ya Mbeya na mechi ya Mtibwa itakayomalizia hapa, tuone anamalizaje msimu wake.
Yes.
Lakini so far he's doing so good kwa yeye mwenyewe kuelekea kwenye msimu ujao. Pengine
Kwani definition ya kuuwasha ni ipi? Unajua hapa kuna namna ni lazima ni jinsi ya kuanalyze mchezaji. Sijui labda ndio huo tofauti upo.
Kuna mtu moja kwa moja anaweza akatazama anafunga sasa. Lakini impact yake uwanjani ameitazama ni kwa kiasi gani?
Kwa sababu kwa jinsi yani ninavyo jana nimeona mitandao ya kijamii wengi sana, ni wengine mpaka wachambuzi wanaandika Chiko sasa hivi anacheza vizuri, sasa hivi ameuwasha. And then nikajiuliza mimi binafsi, yani kuuwasha kucheza vizuri, yani definition yake iko vipi?
kibongo bongo ni kuwa na goal contribution.
Hapo mimi ndo shida yangu inapokuwa inapoingia hapo.
Ndio.
Kwa sababu mimi nikimwangalia Chiko katika hizi mechi mbili na mechi zingine ambazo alikuwa anacheza, movement zake ni zile zile, touch zake ni zile zile, work rate yake ni ile ile. Tofauti ya mechi zilizopita na hizi mechi mbili ni mpira kuingia wavuni. Full stop. That's the difference.
Na hizo touches pamoja na movements zile kuimpress ama ni zilikuwa za kawaida?
Nilikuwa naona mchezaji ambaye ni kama vile amevaa jezi alafu like mimi siko yani belong katika hili kundi. Yani mimi kama siko kwenye hili kundi. Yani kama vile anaona kuna kamera sasa zinaniangalia nafanyaje. Kwa hakuwa yeye, yani not himself. Kuna muda kama anajaribu sana, Anataka kufanya vitu, ndio maana kuna muda wakuta yuko mita 40 kaupiga, ni kama vile alikuwa anataka kuwavutia watu haraka mno.
Eager to impress.
Yes, kumbe ilitakiwa tu ni kama hizi mechi mbili sasa za sasa hivi, calm down, tulia, cheza your game. Na ndio maana magoli yanakuja kwa sababu sasa anacheza his game, mchezo wake yeye mwenyewe. Lakini ukiangalia hata mechi zilizopita, anarudi ana track back, anajituma, touch, unaona first touch yake inavyokuwa, anavyo dribble kwenye 1v1, unamuona anajaribu labda kumchezesha beki wa timu pinzani. Utofauti wa mechi zilizopita na sasa hivi ni kwa sababu mpira imeingia wavuni, na kuingia wavuni ndio inakuja ile kauli anauwasha.
Wavuni, yeah.
Lakini analyze mchezaji. Kuna mtu Twitter aliwahi kuniuliza kuchambua mchezaji na kuchambua mechi ipi ni rahisi?
Kwa analyze mechi na mchezaji.
Kuchambua mechi ni rahisi sana kuliko mchezaji.
Yes.
Mwingine akaongezea pale tena, mchambue mchezaji bila kuhusisha namba. Yani hiyo ndo ngumu kweli kweli, kwamba ni mchambue mchezaji bila kuhusisha namba.
Ngumu kabisa.
Na kinachotokea hapa kwamba kauli ya kuuwasha ni kwamba Chiko amechambuliwa kwa kuhusisha namba, lakini je, nyuma kabla ya namba ulikuwa unamchambua vipi? Movement zake zilikuwa sahihi, touch yake ilikuwa sahihi, work rate yake ilikuwa sahihi? Kwa sababu hivyo vitu vyote ndivyo vinamshawishi mkocha akupe jezi na kukuambia ingia uwanjani. Akupi tu jezi uingie uwanjani eti kwa sababu tu ya goal. No, nini unachokifanya sasa tukiwa hatuna mpira? Nini unachokifanya? Unatembea ama una sprint kurudi nyuma? Kama unatembea, haijalishi umefunga, next game you don't play.
Kwa hivyo sio rahisi kuanalyze kijuujuu tu kwamba Chiko abaki ama asibaki. Lazima uingie into details.
Exactly. Na nafikiri hiyo analysis atakuwa nayo Nabi na Kaze.
Itabidi wafanye hiyo na watakuwa na majibu sahihi. Lakini huku katika YouTube naona mashabiki wa Yanga wanaitwa James Bibozi anasema Chiko wa kubanza mitano tena.
Wewe kumekucha.
Happy Valence anasema Chiko for life baby, kaandika hivyo.
Wewe.
Sasa unataka nini tena? Juma Mohamed anasema bora wamwache Morrison, Chiko abaki. Mmeelewa nini hapo?
Yaani
Kwamba
Bora wamwache Morrison, wasimsajili Morrison, Chiko aendelee
wasimsajili Morrison, wabakie na Chiko. Aendelee kubaki.
Abaki.
kubaki.
Hiyo nadhani ni furaha ya watu magoli aliyofunga hivi karibuni. Kuna mwingine mzee Musiba alikuwa ananikumbusha, ananiambia Chiko labda anahitaji muda. Ni kama vile Simon Msuva wakati anaanza watu pia walikuwa mpaka anamzomea. Lakini baadaye as you said Ambangile, yani kibongo bongo kuwasha ni numbers. Alivyoanza kuwa involved na numbers, Msuva alipewa mpaka viroba vya mchele pale.
Ndio.
So I think Chiko naye likewise.
Sawa bana, kwa sababu Bernard Morrison tumekumbushwa hapa, hakuna namna, inabidi tumzungumzie tu. Tumzungumzie.
Haepukiki.
Inabidi uliibue sasa hili jambo.
Moja kati ya wachezaji ambao wamefanikiwa kukamata masikio ya wapenda soka Tanzania. Sijui umeelewa.
Yeah.
Ni moja kati ya wachezaji wanatajwa sana na wanazungumzwa sana, na amekuwa akitafuta namna ya kufufua kiki zake.